Changamoto imetolewa kwa wanawake kutumia mifumo ya kidijitali kufanikisha ajenda ya usawa wa kijinsia.
Baadhi ya wanawake wabunifu wamesema wanawake wanafaa kuwezeshwa kupata huduma za intaneti na kukuza ujuzi unaohitajika wa kidijitali mbali na kusomea taaluma zinazohusiana na sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati.
Wanawake hao wamesema hatua hii itaziba pengo la usawa wa kijinsia.
Wanawake wanasema wanatumainia kuwa na ulimwengu usiokuwa na ubaguzi. Wanasema ndoto hiyo itatimia tu iwapo pengo la usawa wa kijinsia litazibwa.
When you imagine that world, then I want you to think, in that world, what role did you play? What did you do to get us there? I mean, there must be something. Did you vie for a seat? Did you support another woman who was pushing an agenda? Did you, whatever it is in your space. Because if we can't imagine that world, it doesn't exist.
Wanawake wamehimizwa kutumia teknolojia kutafuta mbinu na ubunifu wa kutosheleza mahitaji yao na kufanikisha ajenda ya usawa wa kijinsia.
Technology can help bridge the gender gap in the workplace by providing women with increased access to jobs and better pay.
Seneta Gloria Orwoba amesema wanawake hawajawakilishwa ipasavyo katika sekta ya teknolojia na mfumo wa dijitali na aghalabu huathirika na dhulma za kimtandao.
Think of ways within your space that you can use your devices which you have to actually push the agenda of the inequalities that women are facing in the different spaces, in the different industries, in the different social spaces, because in our own little ways we can make the change.
Kulingana na ripoti moja ya Umoja wa Mataifa, wanawake wanakaribia kufikia wanaume katika utumiaji wa mtandao wa internet kwa asilimia 63 na 69 mtawalia. Aliyekuwa waziri wa jinsia Margaret Kobia amesema jinsi wanawake wanavyopiga hatua kubwa katika suala la usawa wa kijinsia ndivyo mengi yanahitaji kufanywa ili kuwawezesha wanawake zaidi kushiriki katika mifumo ya dijitali.
We are reminded if we continue with the same current rate, the speed we are in globally, we will close gender gaps. That is World Economic Forum. It will take us 100 years to close the gender gaps, especially political, global gender gap. So it will not happen in our lifetime unless something like innovation and technology is injected or embraced to be able to really move to the next stage.
Ulimwengu utaadhimisha sikukuu ya kimataifa ya wanawake kesho chini ya kauli mbiu ubunifu na teknolojia kwa usawa wa kijinsia. Beatrice Gatonyangetich, Darubini.